Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetujalia afya, uzima. Tunamshukuru Allah aliyetupa pumzi bure, aliyetupa uhai bure, aliyetuondolea maradhi. Pia tunamwomba Allah ndugu zetu aliowapa maradhi, Allah awape shufaa waondokane na maradhi hayo. Insha Allahu. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Ndugu zangu, nipo Dar es Salaam. Inshallah nimesafiri, nipo kikazi. Leo ndugu zangu nawaletea ubani marashi. Huu ndo ubani marashi. Ukisikia ubani marashi ndugu zangu ndio huu. Ubani huu unafanya kazi nyingi sana, una faida nyingi sana. Hakuna kazi ambayo ubani marashi hauingii. Ni ubani mtakatifu, ni ubani wenye maajabu makubwa. Unavuta, unaita, unakinga, unasafisha, unatibu, unaponya, unaondoa majini, unavuta maruhani wazuri, unavuta mapepo wasafi, unaondoa mapepo wachafu, isipokuwa ni namna gani utautumia kwa kazi husika, na baada ya vipimo sahihi kujiridhisha. Ndugu zangu, ikiwa umepima vipimo umekuta una mikosi, chukua ubani huu, chukua na dawa inaitwa mvunja hukumu ama mvunja kesi ama mkata kesi ama wengine wanaita mchekana mbingu. Ukipata mizizi yake na majani, changanya na ubani huu. Chukua chumvi ya mawe punje 7. Ukishapata chukua mafuta ya zaituni na mafuta ya nazi yaliyo original, weka saizi ya kijiko kimoja kimoja. Chukua sukari nyeupe weka. Chukua jivu kidogo la jalalani lililolala siku 7, weka kidogo, weka juani ishinde kutwa nzima. Koga kwa muda wa siku 7, kutwa mara moja tu. Ndugu zangu, hata kama ulikuwa una mikosi ya namna gani, ubani marashi huu unakusafisha kwa vitu hivyo. Inshallah rizika nayo machache. Somo la pili sasa nitakuja namna gani jinsi ya kuita kiumbe kutumia ubani huu. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, napatikana Mwanza, nitafute kwa namba hiyo, ila kwa sasa nipo Dar es Salaam. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.